Ishu ya Baba Levo kuita mwizi pamoja na mwamba kutoka katika nchi ya Marekani ambaye ni Mtanzania anaishi humo anaitwa Wakazi. Basi Wakazi imebidi sasa aweke wazi jambo hili. Anasema kwamba unaweza ukamtoa mtu uswahilini ila huwezi utoa uswahili ulio ndani yake. Ndio haya Baba Levo kaenda Marekani na watu wakamkaribisha na kumuonyesha hospitality, yani zile huduma zile kama ndugu. Wamemzungusha na kuhakikisha kwamba anapata great experience. Wakampa vitu vyao awaletee ndugu jamaa zao Tanzania. Jamaa akaviiba akidai vimeibiwa. Shameful, yani aibu sana. iPhone na iPad za Musa wa New York, Baba Levo rudisha. Alafu alivyo mjinga anasema vimeibiwa Uturuki. Kweli shule muhimu. Email namba za mtu zinasomwa ziko Bongo, alafu yeye anadai vimeibiwa Uturuki. Ina maana Wasafi hawakulipi vizuri hadi unaamua kuwa na tamaa za uwizi wa kijinga hivyo, tena kwa watu waliokusaidia. Ujue unavyomdhihaki Official Shilole na mambo ya kupika. Shishi alinipigia simu na kumaindi sana, ila nikasita, maana sikutaka kuingilia sana ile ishu zako za sasa. Umefanya jambo la aibu sana, lazima tuseme. Sio tu huna fadhila kwa kina Shishi, bali ni mshenzi wa tabia na mwizi. Silent Ocean, Simba wa Bahari na makampuni mengine mnayowapa, yani najaribu kusema kwamba makampuni yanayowapa ubalozi hawa watu muwe mnaangalia na integrity zao pia, sio umaarufu tu. Kuna baadhi ya wateja mtawafukuza for they having people with suspect image in a certain communities, au wabaki mabalozi huko Afrika, sio huku. Wako wakina Roma, Mr Beneficial, Young Dee, Mabesti na hizo business, they can do the job. Eti nimeacha begi airport, wameiba simu. Ulaya uache begi unaatendi, alafu mtu aje kulipekua na kuiba vitu vyako watu. Akaweka tena pale nani airport gani hii Atatürk ya Istanbul au kuna mpya? Uongo wa kitoto, bora hata ungesema ulicheck in jizi jizi na vitakutokea hivyo puani. Pua yako kama ngumi ya toa kiduku. I hate thieves. Rudisha vitu vya watu. Hayo ni maandishi ya kwa Wakazi. Mpaka kwa hivi sasa Baba Levo hajaweza kujibu chochote kwa kile ambacho kimeandikwa na mwamba huyu. Mwamba ameandika kwa hali ya ukakamavu na kwa hali ya uhakika kwa kile anachokiongea. Je, ni kweli kwamba Baba Levo amechukua vitu hivyo? Ngoja tutakuja kusikia yale yaliyojiri kulingana na jambo hili.